Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli zetu Ndauka Islamic TV. Leo tupo katika mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa, katika Masjidi Nuri Ruangwa. Swalati Juma tutaweza kuswali katika masjidi hii. Tujiunge nasi kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zaidi. Mimi mtayarishaji wako wa kipindi maalumu cha dini ni Darwesh Dua kutoka Ndauka Islamic TV. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اعلموا يا إخوان في الله، أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أولئك في ضلال مبين. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي، وإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، فنعوذ بالله من عذاب النار. وعلى آله Sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye aliyetujalia uhai na uzima na akatupa fikra zilizokuwa bora sana za kuweza kujikusanya ndani ya nyumba tukufu kwa lengo la kutekeleza ibada tukufu, ibada ya as-salatul Jum'a. Hakuna aliyeyafikia haya yote kwa uwezo wake au kwa mapenzi yake isipokuwa ni taufiki na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa yeye ndiye aliyetuwezesha kwa haya yote, basi tuna wajibu uliyekuwa mkubwa sana wa kuweza kumshukuru yeye. Na uchache wa shukurani ni leo kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini pia tunapeleka rehma na amani kwa kiongozi wa umma huu, kiongozi ambaye amefanya kazi kubwa sana, kazi isiyoweza kufikiwa na mmoja yeyote katika sisi, si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, li'annahu kana rahmatan lilalamin. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo hili la takwa ndiyo jambo ambalo litatuweka salama mimi na wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hotuba yetu ya leo itakuwa ikizungumzia ihsan. Naam, kwa nini ihsan? Kwa sababu watu wengi hivi sasa wanaishi katika ule msemo na methali isemayo ya Rabbi nafsi yangu. Yani ya Rabbi nafsi yangu, maana yake imefikia wakati sasa kila mmoja anajitizama yeye tu, anajijali yeye tu, hana mpango wa kuangalia kulia, katikati wala kushoto, anajijali yeye tu. Yani maisha yametufikisha hapo. Lakini wakati unakutana na msemo huu na methali hii, ukija mbele kidogo unakutana na msemo mwingine na methali nyingine inayosema punguza wema, kwa sababu binadamu hawana kumbukumbu mzuri, wanakumbuka ulichowanyima kuliko ulichowapa. Haya maneno na hizi methali ukizitizama unaona kama vile ni kweli, inakushawishi na wewe kupambania nafsi Yako tu ukaachana na mambo ya wema, ukaachana na mambo ya ihsani. Na kwa maisha yetu tunayoishi ndio yako hivyo. Watu wanakumbuka au mtu anakumbuka ulichomnyima tu, ulichompa akumbuki. Ndio binadamu hawana kumbukumbu mzuri. Yaani wewe kwa nafasi yako mpe utakavyompa, jitolee utakavyojitolea, lakini siku moja tu ukimnyima kitu kimoja, ule wema wote umeshaisha. Vile vyote ulivyokatoa ashavisahau. Ni wepesi zaidi kukumbuka kile tu ulichomnyima. Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na vilivyomo, yeye anasemaje kuhusiana na wema, kuhusiana na ihsan? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, hakuna malipo ya wema isipokuwa ni wema. Hakuna malipo ya ihsani isipokuwa ni kulipa ihsani. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha zaidi na zaidi tutende wema, na inaonyesha ile misemo ile tuliyoanza nayo, ile si chochote si lolote, zile ni fikira tu za kibinadamu. Ukifanya wema leo, ukifanya ihsani, malipo yake ni ihsani. Na hata asipokulipa huyo uliyomfanyia wema, atakulipa yule ambaye ameuleta huo wema wenyewe, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kuna ihsani kwa maana ya kilugha, lakini pia kuna ihsani kwa mujibu wa wataalamu wa watu wa tauhid, lakini pia kuna ihsani kwa mujibu wa wataalamu wa watu wa tarbia. Ihsani, ikiwa ihsani kwa maana ya kilugha, maana yake at-tahsinu wat-tajwid. Ikiwa ni ihsani kwa maana ya kilugha, at-tahsinu wat-tajwid, yani kufanya vizuri na kupatia. Kwa tunaposema ihsani, neno ihsani kilugha maana yake ni kufanya vizuri na kupatia. Na kwa maana hii ya kilugha ndiyo ile iliyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelazimisha kufanya vizuri kwa kila ulifanyalo. Allah amelazimisha kufanya vizuri, kufanya wema kwa kila ulifanyalo. Kila unalolifanya lifanye vizuri. Na ikaja katika hadithi nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha yuhibbu idha amala ahadukum amalan an yutqinahu. Mwenyezi Mungu anapenda anapofanya jambo mmoja wenu basi alifanye vizuri zaidi. Yaani ikiwa wewe ni imamu, kwa maana ya hadithi hizi mbili, ikiwa wewe ni imamu, basi unatakiwa Uwaswalishe watu vizuri na usiwalipulie. Ikiwa wewe ni khatibu, basi uwasomee watu vizuri hiyo hutuba na usiwalipulie. Na ikiwa wewe ni mpiga adhana, basi unatakiwa upige adhana vizuri, usije ukawaimbia nyimbo za kwenu. Basi hivyo hivyo, ikiwa wewe ni bosi ofisini, basi ifanye vizuri kazi yako kwa nafasi yako ya ubosi. Ikiwa ni mfanyakazi, kazi yako ifanye vizuri kwa nafasi yako ya ufanyakazi. Ukiwa baba nyumbani, ubaba wako na usimamizi wako ufanye vizuri, kwa sababu inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Na hata wewe mama unapokuwa jikoni, hadithi hii inakuhusu kwa maana ile ile ya kilugha, kataba Allah, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah amelazimisha kufanya vizuri kwa kila ukifanyacho. Manake ukikaa jikoni, tulia, upike vizuri. Kunatakiwa kupika bora na sio bora kupika. Manake hii yote ni ihsan. Na hii hadithi ya mwisho kuisoma hapa, inna Allaha yuhibbu idha amala ahadukum amalan an yutqinahu, ndiyo ile hadithi ambayo ilitumiwa na ustadhi mmoja mahala fulani. Huyu bwana alikuwa ni mashallah, ana ilmu yake ya dini, lakini Allah akamruzuku, akampa binti, akampa mke, pia na yeye ni mtu wa dini anayejitambua. Lakini kama unavyojua hawa wasomi wetu wa sasa, ikiwa ni wa kike, kwanza hawapati muda sana wa kujifunza mapishi. Na huo muda ataupatia wapi? Bize na shule, shule ya msingi, sekondari, 5 na 6, chuo. Kwa hiyo ule muda wa kukaa yeye na mzazi wake akafundishwa mapishi, akapika na kikapikika anachokipika, mabinti zetu wengi wanafeli hapo. Sasa huyu bwana ndio akampata, huyu ustadhi akampata binti wa namna hiyo. Kaingia jikoni, kapika vitu vyake alivyopika. Kwa bahati mbaya vile vitu havikuiva, vimeenda jikoni na vikarudi kama vilivyokwenda. Yule shekhe alivyokula akaona hapa kuna mtihani. Sasa wala sipigizani kelele na mke wangu, wala siongee naye Kiswahili, kwa sababu na yeye ni mtaalamu, tutakwenda kitaalamu taalamu. Malengo yake ni kumfundisha, lakini ikiwezekana na kumtia adabu, apike vizuri, atulie anapokuwa jikoni, asiwe na mapepe. Alichofanya yule mwamba, akaiandika tu hadithi, inna Allaha yuhibbu idha amala ahadukum amalan an yutqinahu. Kisha akaenda akaibandika jikoni, huku akijua kabisa mke wangu akiingia akisoma hii hadithi atajua nilichokimaanisha. Na ni kweli ikawa hivyo. Binti alipoingia jikoni akaikuta hii hadithi imebandikwa pale kwamba Mwenyezi Mungu anapenda zaidi unapolifanya jambo basi ulifanye vizuri zaidi. Akapata ule ujumbe binti, akasema ala, na mimi wala sipati tabu ya kuandika ujumbe mwingine, kuchukua sijui kalamu na peni, kazi hiyo mimi hainifiki, na mimi ninafikisha ujumbe wangu kupitia hadithi hii.
Alichofanya yeye akaitoa tu pale jikoni, akaenda kuiweka kitandani safi kabisa. Bwana alipoingia chumbani akiangalia kitandani anakuta inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Yani badala ya kumtia adabu kajitia adabu mwenyewe. Allah anapenda zaidi mmoja wenu anapofanya kazi, anapofanya jambo afanye vizuri. Sasa kakuta ujumbe umekaa kitandani, akasema hii imeenda. Manake kama mimi ulioniandikia nina mapungufu yangu jikoni, na wewe pia una mapungufu juu ya hapa nilipoweka ujumbe hapa. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo kilugha, maana ya ihsan ni at-tahsin wa tajwid. Lakini pia tukienda maana ya ili neno la ihsan kwa maana ya watu wa aqida, ndio tunapata maana kupitia ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipokaa siku moja na masahaba, mara akaja mtu wasiyemfahamu hawa masahaba, kisha akakaa karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha yule mtu akaanza kumuuliza maswali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika maswali ambayo alimuuliza ni pamoja na swali linalosemeka mal ihsan, nini ihsan? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Hii sasa ni kwa maana ya watu wa tauhidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya ibada za Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba unamuona. Yani ukafanya ibada zako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kama vile Allah mwenyewe unamuona. Bila shaka unapofanya kazi ya mtu na yule mtu mwenyewe anakuona, utakuwa makini zaidi na zaidi. Kwa hiyo unapofanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unatakiwa uwe hivyo. Unaposwali, swali kana kwamba Mwenyezi Mungu unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, lakini uwe na yakini kabisa kama vile kama wewe haumuoni, basi ujue Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anakuona. Fanya ibada zako kama Mungu anakuona, kama unamuona, na kama wewe humuoni basi yeye anakuona. Ibada zote tunazozifanya makusudio yetu ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala janna. Unaonaje amekuja rais, namzungumzia rais wa nchi, maana sasa kumekuwa na marais wengi. Tunatolea mfano huo, rais wa nchi kaja na maaskari wamemwagika pale, wamemzunguka rais, kisha ukaambiwa wewe muombe rais chochote unachokitaka. Rais huyu hapa na askari wamezunguka pale, omba chochote unachokitaka. Hebu vuta hiyo picha, alafu ujione namna utakavyokuwa, namna utakavyojiseti mara mbili mbili, utakavyopanga maneno yako kabla ya kuyatoa. Yaani kabla hujalitoa unaanza kulifikiria, nikitoa hivi ni sawa? Kwa sababu najua niko na nchi hapa, niko na raia namba moja wa nchi hapa, naye hapa. Sasa huyo ni binadamu mwenzio tu. Unapotaka kumuomba lako utakuwa makini zaidi na zaidi.
Basi hivyo ndivyo unavyotakiwa pale unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tujiulize, ndivyo tunavyokuwa katika ibada zetu, tunakuwa hivyo? Yaani wewe unaposwali unakuwa hivyo? Wewe si ndio yule unayeswali hapa na madeni siku zote hizo? Yaani unaswali lakini huku unamwaza anayekudai, nikishatoka hapa sijui nipite njia gani ambayo nitakuwa sikutane naye yule bwana anayenidai. Umesahau kwamba dawa ya deni ni kulipa. Wewe si ndio yule unayeswali hapa na wapenzi wako? Yaani kuna watu mara ya mwisho wanakuja kuchati mara ya mwisho na wapenzi wao. Hapa tunamaanisha sio wale wapenzi wa halali, maana mkeo ni mpenzi wako, baba yako mzazi ni mpenzi wako, mama yako mzazi ni mpenzi wako, marafiki zako ni wapenzi wako, wale unayewapenda wote ni wapenzi wako. Sasa hatuwazungumzii hao, tunamzungumzia yule mpenzi ambaye hutaki hata mtu amjue, yule ambaye hutaki mtu amjue, ndio tunamzungumza yule. Ndio unaingia msikitini pale, message ya mwisho, baby, naingia msikitini, nipe dakika 5 nitakutafuta. Sasa hapa imamu, ukiwa kwenye swala dakika 5 zikakukutia hapa na simu yako umeweka mtetemo, ukiona tu paja linatetema unasema ndio huyo mpenzi wangu. Tayari akili ishahama kwenye swala, wewe upo na mambo ya bebi tu. Ndio swala zetu zinavyokuwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ihsani ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama vile unamuona, na kama wewe haumuoni jua yeye anakuona. Lakini maana ya neno ihsan kwa mujibu wa watu wa tarbia, kwa ufupi kabisa, ni kuwajali viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ihsan kwa maana ya kitarbia ni kuwajali viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwajali waja wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukawa tayari kumsaidia ndugu yako pale anapokuhitajia msaada na hata pale asipokuhitajia. Ukajali, ukaacha shughuli zako kwa ajili yake, ukampa ushauri pale anapohitaji na asipohitaji, ukawafanyia wema wazazi wako. Hii yote ni ihsani. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho uliokuwa mwema. Kalamullahi al-aziz al-hamid. Fallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun. Yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda 'anil khulafa'il arba'atil kiram حماة الإسلام الخليفة أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وبقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع الدعاء يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.